Haleluya, haleluya. Nafurahi sana kuwa nanyi wanaharakatan. Najua kabisa Mwenyezi Mungu yunasi na serikali yake yote tukufu ya ufalme wa Mungu iko pamoja nasi. Basi chukua nafasi ya kukaa tunapoendelea na machache yangu hapa. Ni machache lakini yana nguvu ya kuwabariki. Amen. Maneno machache, kazi kubwa zaidi. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa kuwa hapa leo, lakini vile vile nichukue nafasi kumpongeza Apostle Jacob. Kipekee kabisa kabisa nampongeza kwa kazi nzuri anaifanya mahali hapa. Maana nakumbuka mara ya mwisho tulipokuja ilikuwa hili paa liko mwisho hapa tu. Lakini sasa limekuwa na mwenzake kule. Kwa hiyo unaona pamekuwa pazuri. Na hii madhabahu ameongeza hii. Hii imeongeza. Inapendeza kama makao makuu kule. Inapendeza kweli. Bwana Mtume yuko wapi? Uko hapa eh? Kesho saa 5 asubuhi umuone balozi wangu Apostle Sekela atakupatia milioni 5 kwa ajili ya kuendeleza kazi unazoziona hapa inafaa. Amen. Amen. Na mimi nimewaunga mkono. Kazi nzuri mnafanya inastahili kuungwa nini? Mkono. Kwa hiyo nimeshukuru sana, nimefurahi sana sana na kupongeza wewe na uongozi wako wote na wana Arkatan wote wa NgurumoYaUpako na wa makanisa mengine, nawapongeza wote. Nawapongeza pia wanakijiji wote, kwa sababu nyinyi wanakijiji na uongozi wa kijiji, bado nitakuja kwa uongozi wa kijiji, mngekataa kanisa hili kuwepo lisingekuwepo. Kwa hiyo mimi nawashukuruni wote kwa kukubali kwa roho safi kwamba kanisa hili liwepo. Asanteni sana. Kipekee naanza kuwashukuru viongozi wote wa serikali ambao mmetambulishwa mbele yangu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Binafsi nimefarijika sana kila ninaposafiri katika nchi hii nikiona viongozi wa serikali huwa najua niko salama. Nisipowaona napata wasiwasi kama hii kitu imetengenezwa vizuri na watu wangu kweli, mbona hata kiongozi wa serikali hata mmoja wawili hawapo? Lakini nimeona wengi, kwa hiyo nimefurahi sana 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 sana. Jamani, uwepo wenu ni wa muhimu sana, na ninawahimiza pia kanisa hili chini ya Mtume Jacob kuendelea kushirikiana na uongozi wa serikali vizuri zaidi kila inapobidi. Washirikisheni mema yote, hata kama kuna matatizo yote pia washirikisheni. Ni watu wema, watatusaidia pale ambapo sisi hatuwezi kufika. Hilo ni jambo zuri na ni la baraka. Amen. Nawashukuruni sana sana sana. Nataka sasa nichukue nafasi kipekee kabisa kuwashukuru wazee uliowaleta hapa mbele yangu. Wale wazee ni watu muhimu sana. Mimi nikija Arkatan au nikienda Lemguru, nikikosa wale wazee Malaigwena ni wenzangu wale, nikiwakosa wale najua hapa nimepotea. Hata kama ni tawi langu, lakini najua mmenipoteza. Nitaanza kusema jamani, wakubwa wenzangu wako wapi? Wakishakuja ndio nahudhuria ibada. Sasa unaona wazee wameacha kazi zao. Malaigwana hao walikuwa wamesema walikuwa wana kikao, kama nilisikia vizuri, mahali fulani wameacha. Kwa hiyo mimi nataka niwapongeze kwa shilingi milioni 2. Nawapongezeni kwa shilingi milioni 2 ili angalau mkale chakula mahali, mjue mlikuja mahali nabii mkuu alikuwepo. Ngoja niitoe sasa hivi.
Na wakabidhi shilingi milioni 2 angalau mjue mkubwa mwenzenu alikuwepo pamoja nanyi. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana wazee wangu. Mungu awabariki sana. Muendelee kunilelea ili kanisa, sawa? Muendelee kuwalea watu wangu wa kanisa, na nyie muwe mnahudhuria basi ili mnifurahishe. Bwana, muwe mnahudhuria kanisani. Asante mzee wangu, asante mzee wangu, asante sana. Nashukuru sana, asante sana. Jamani, mnaonaje hiyo si imekaa sawa? Tuwapigie basi makofi wazee wetu. Tuwapigie makofi. Wazee wale ni muhimu sana katika jamii. Ni muhimu sana sana. Ni kama tu nabii, ukimkosa ujue umepoteza kitu kikubwa. Kwa hiyo na wale wazee nao ni muhimu kwa maeneo haya. Basi mimi nawashukuru sana jamani, wanakijiji safi. Wanakijiji safi. Wana Ngurumo safi. Hebu tumshangilie Yesu makofi. Asante sana. Asante sana. Nimefurahi sana kwa kweli, sijawahi kuona katika hizi huduma zetu za vijijini mahali ambapo walihudhuria viongozi wengi wa serikali kama hii. Hii mpaka mkuu wa mkoa yule wa naye amefika. Bwana, hebu nikupe mkono sasa, maana baadaye inawezekana ikawa tukapishana. Kwa hiyo lazima nikupe sasa huu mkono. Nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Asante sana. Amina, amina. Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii kutatua baadhi ya kero za raia ya ufalme wa Mungu. Hizi kero nililetewa na baadhi yenu ambao mko hapa, mlituma majina yenu, na mimi naomba niwajibu sasa. Sawa? Nataka niwajibu sasa, sio baadaye, sasa hivi. Kuna watu hapa mliandika mnaomba kuongezewa mtaji kidogo ili kusudi biashara zenu ziweze kufanya vizuri. Unajua, ninaposaidia watu mitaji ni ili kwamba wafanye vizuri. Watu wakifanya vizuri wanaweza kuchangia maendeleo ya taifa, wanaweza kutoa sadaka kanisani na mambo yakaenda vizuri. Wanaweza kutunza familia zao nyumbani, wanaweza kusomesha watoto. Kwa mchango tu kidogo wa kumsapoti mtu, mtaji unakuwa umemvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na huu ni moja ya wito wangu. Wito wangu, unajua, ngoja niongee neno hili hapa, ni ufunuo. Nisikilize kidogo, ni ufunuo. Miaka ya 2005, 6, 7, wakati naongea maneno ya kinabii, palikuja na maneno mengi, watu wanasema nabii wa uongo amezuka Kisongo. Na hata nyie mnakumbuka kuna maneno kama haya, amezuka nabii wa uongo, nabii wa uongo. Sasa Mungu akawaacha tu waendelee kufikiria hivyo, lakini na mimi niliendelea kufanya kazi ya Mungu. Sasa ilifika wakati Mungu anataka mjibu swali. Kila mtu ambaye alikuwa anasema yule ni nabii wa uongo, sasa tuanze kujibu swali. Je, hiyo ni lugha ya picha sasa. Nabii wa uongo anaweza kumpa mtu mtaji ukamtoa kabisa katika maisha akafanikiwa? Je, nabii wa uongo kweli kweli akupe kabisa hela yake uondoke naye? Kama nabii huyu anaweza kutoa hiyo hela ukaondoka nayo na ukaifanyia kazi ukaona baraka, amekuwa bado ni wa uongo au wa ukweli? Sasa hiyo ni lugha ya picha kwamba na kule nyuma rekebisheni maneno yale mlokuwa mnawaza kwamba huyu sio, hakuwa nabii wa uongo, alikuwa ni nabii. Ili muamini, endeleeni kuangalia hizi kazi ninazozifanya.
Yesu aliwaambia watu, kama hamniamini mimi, aminini kazi ninazozifanya. Kwa hiyo napenda sasa nisaidie hawa walioomba mtaji. Kuna huyu anaitwa Lea Elia. Yupo? Ehe. Hebu simama hapo. Sogea, sogea kidogo, sogea hapo, hapo. Simama hapo. Wewe ndio Lea Elia eh? Uliomba, unafanya biashara ya nini?
Ya mahindi baba.
Umeandika hivyo hivyo. Na mtaji wako wa sasa ni shilingi 30,000.
Ndio baba.
Na uliomba shilingi ngapi?
Shilingi 50 baba.
50, 50,000. Mtaji wake ni shilingi 30,000. Aliomba shilingi 50,000 tu, atakuwa ameongezea mtaji. Sasa mimi nitakusapoti shilingi 300,000.
Amen.
300,000 ili uweze kuongeza mtaji pakubwa kabisa kabisa kabisa, uweze kufanya mambo makubwa. Haya, simama hapo.
Asante sana baba.
Sogea hapa hivi. Sogea hivi hapa. Ehe. Nataka niite wengine, mkikamilika niwagawie kwa pamoja. Na huyu majina haya magumu, Naangakwa Taiko ndio huyu hapa eh? Sawa sawa. Mama, ulikuwa umeandika unafanya biashara ya nini?
Norpaek amirita.
Eh?
Amesema ameongea Kimasai, amesema mahindi irpaek amirita.
Bado tuko hapa au tumehama? Oh, mahindi.
Irpaek mahindi.
Epaya, mahindi. Sawa, epaya. Kwa hiyo mama ulikuwa unafanya biashara ya epaya.
50,000 amu
Amesema?
Amesema anauza irpaek maana yake mahindi
Lakini mtaji wake umeandika shilingi 40,000
Amuna 50.
na unaomba 50,000.
50.
Basi nitakusapoti shilingi 300,000. Sawa sawa. Haya, sogea hapo. Huyu ni nani tumemsoma?
naangakwa.
Na huyu mwingine anarmaka kuchai.
Narmaka.
Kuchai.
Sasa kuro narmaka.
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 Okay, sawa sawa. Mama, umesema unafanya biashara ya nini?
Hii sukari.
Sukari. Sawa sawa. Na mtaji wako wa sasa wa biashara ya sukari ni shilingi 20,000. Na anaomba shilingi 50,000.
20.
20. Lakini 20, lakini anaomba 50,000. Sawa. Mama, nitakusapoti shilingi 300,000.
Yaka kinchori ajui hata 300,000 yake kinchori ngianda ja.
Mwambie.
Uni. Aya.
Ajui hata 300,000.
Atajua kwa Kimasai.
Atajua kwa Kimasai. Umemwambia eh? Sawa. Haya, mwingine ni Maria Leyan.
Maria Leya.
Maria Leyan huyo hapa. Mama, umeandika unafanya biashara ya mboga
Ndio baba.
na mtaji wako wa sasa ni 20,000.
Ndio.
Na ulikuwa unaomba shilingi ngapi?
Nimeomba shilingi 40 baba.
40, 40,000. Kwa hiyo nitakusupport na wewe shilingi 300,000.
Amen. Amen.
Ehe. Resi Shuaka.
Resi. Resi Shwaka.
Resi Shuaka.
Resi Shwaka.
Njoo Resi Shuaka.
Wow.
Mama, umeandika unafanya biashara ya mahindi.
Ndio.
Epaya. Epaya eh?
Ndio baba.
Mahindi. Mtaji ulionao ni 40,000. Ulikuwa unaomba shilingi ngapi?
60,000.
Sawa kabisa. Mama, hawa jamani wanakumbuka walichoandika.
Amina.
60,000. Kwa hiyo nitakusapoti shilingi 300,000.
Amen.
Ehe.
Yaka kikinchori nkianda uni.
Elizabeth Lepana.
Asante baba.
Mama, umesema unafanya biashara ya maharage na mtaji wako kwa sasa ni shilingi ngapi?
Ndio baba. 100,000.
Ndiyo kabisa, umeandika hivyo. Na ulikuwa unaomba shilingi ngapi?
150,000.
Basi nitakupa shilingi 300,000 ili mtaji uwe vizuri.
Nakushukuru baba.
Haya, asante.
Yakobo Mesopiro, ulisema unafanya biashara ya nini?
Nasema biashara wa mbuzi.
Mbuzi. Na umesema mtaji wa hiyo mbuzi ni shilingi ngapi?
77.
77.
Hii hela sawa sawa.
Okay, hapa ameandika 70,000. Umeandika 70.
70,000 ndio hiyo saba.
Ndio hiyo eh? Ah, okay. Haya, na ulikuwa unaomba shilingi ngapi?
Kaja ruyomon.
200,000.
200,000. Hapa umeandika 100,000. Au umeona 200,000 pia inawezekana? Basi nitakusupport 300,000 hata hivyo, usijali sana. Haya, Lea Sangu. Mama, unafanya biashara ya
Niko biashara ya mahindi.
mahindi yenye mtaji wa shilingi ngapi?
Ndio. 50,000.
Na ulikuwa unaomba na kusupport shilingi 300,000.
50,000.
Wa mwisho kwa siku ya leo Natangamwaki Kisika.
Wewe ure dukuya. Kisika, natang'amaki Kisika.
Kisika. Ndio huyu? Ndio huyu.
Natang'amwaki.
Natangamwaki Kisika.
Tafsiri yake aliyepokelewa.
Oh, kumbe biashara gani mama unasema unafanya?
Kapipi.
Pipi za watoto. Kwa hiyo mtaji wa hizo pipi sasa hivi ni shilingi ngapi kwa sasa?
5,000.
5,000. Na uliomba shilingi ngapi?
20,000.
Jamani, huyu mama anauza pipi za watoto na amewekeza shilingi 5,000 tu ili asupport familia yake. Na hapo ameomba shilingi 20,000 tu. Yaani kabisa anajua akipata 20,000 atakuwa ametoka kimaisha. Hapa tutajifunza kitu kwenye maisha. Lazima hapa tumejifunza nini? Kitu kwenye maisha. Kuwa serious na kitu unachokifanya. Kwa sababu usipokuwa serious, hata ungepewa milioni ngapi, kama hauko serious hauwezi kutoboza, hauwezi kufanikiwa. Sasa mama, hitaji lako limenigusa sana na nitakusapoti shilingi 300,000. 300,000.
Etejoki kinchori nkeenta uni.
Asante.
Naanza kuwapa zile ruzuku shilingi 300,000 hii ya kwanza. Usiondoke kwanza, nitatoa matamko. Ya pili hii. Haya, ya tatu. Ya nne, karibu. Ya tano. Mwingine huyu hapa 300,000. Na mwingine tena, na mwingine tena, na mwingine tena. Haya, sogeni karibu niwatamkie maneno. Kwa mtaji huu mliopokea, Mungu akakustawishe, akakuinue, akakubarikie kazi zako za biashara, zisirudi nyuma wala zisianguke. Uzidi kufanikiwa, kila utakachogusa ufanikiwe, uinuke kiuchumi kuanzia hapa. Usiwe tena na maisha ya chini. Wewe ni mbarikiwa kuanzia leo, imekuwa kwako. Amen. Amen. Mungu awabariki sana wanangu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Jamani, mnaonaje baraka hizo? Amen.